Nyinyi wote kwa pamoja mweza kushtakiwa kwa kuweza kujaribu kufanya uhalifu, na hii ni kinyume cha sheria. Maelezo ya kesi ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni mnamo kati ya tarehe mosi mwezi wa tatu mwaka 2021 na mnamo tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2022 kule katika kaunti ya Uasin Gishu. Nyinyi kwa pamoja mkiwa na wengine ambao hawako hapa kwa pamoja, mlikuwa na nia ya kuiba pesa taslimu shilingi bilioni 1.1 kutoka account namba 1285922778, akaunti hiyo ikiwa ni akaunti ya Kenya Commercial Bank kule mjini Eldoret, ikiwa imeandikishwa chini ya muamala wa elimu ya kaunti ya Uasin Gishu.
Ukweli ama uongo, Jackson Kiplangat Mandago?
Ni kweli ama si kweli, Bwana Meshack Rono? Bwana Joshua Kipkemoi, ni kweli ama si kweli?
This is a person who commands influence, and we cannot speculate on what kind of influence he can exert on these witnesses. I need say no more. Your Honor, his work will not be affected.
I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount, or cash bail of 500,000 Kenya shillings. 500,000 Kenya shillings. The consideration for in bail and bond decision making is that the accused person will attend court whenever required. It is not in dispute that all the accused persons are public officers. We take cognizance of the fact that the third accused person is the senator and a former governor, and it's not in dispute that, as raised by the counsel for the accused persons, that accused number 1 and 2 are public officials, unless the prosecution did not make any objection to that. So I'll assume that that is the case. So I'll therefore maintain the bond terms.